Hata nilivyokuona. Kwanza mambo.
Safi.
Kijana changu vipi?
Unajua jinsi ulivyokuja hapo ulinishtua. Nikasema kuna nini? Kuna sehemu kwa kuna kesi au kuna sehemu kwa nimepita labda nimeharibu, nimesababisha matatizo. Kumbe ishu ya nguo. Mimi ndo fundi na kushona nguo ndo kazi yangu.
Lazima nikushtue kwa sababu unajua we baba wa tarehe. Unajua hii shughuli jinsi ninavyoipambania. Unajua uzito wa hii shughuli. Mwezi mzima nimekugea hicho kitambaa unishonee. Kazi kunipiga tarehe. Shughuli unajua ni wiki kesho. Fundi unajua ni wiki kesho. Chonde chonde kuja kuharibiana. Hey.
Yaani ile nguo tayari nimeshaishona. Kila kitu tayari. Nimebakisha kama kwenye mkono tu hapa kidogo. Namalizia, naweka na marinda tayari. Unakuja kuchukua. Wewe cha kufanya hapa. Kesho saa 10 kamili njoo chukue pale ofisini nguo yako. Njoo ofisini, njoo uchukue nguo yako. Itakuwa tayari kabisa. Nimeshapiga mpaka pasi.
Juzi uliniambia njoo saa 7. Leo unaniambia njoo saa 10. Sasa sikia nikwambie, kesho nakuja saa 9:59. Nikute hiyo nguo hujaishona. Utajua kama mimi ndo naita cha utamu. Vibe yangu unalijua. Mimi mbaya, unanijua vizuri. Nitakuja kukuvuruga pale. Nitakuja kubeba hilo cherehani lako. Nikute hujashona hiyo nguo. Unanikodolea mimi macho.
Mume wangu,
Oh, mke wangu huyo.
nilikuwa nataka nitoke kidogo, sasa
Mke wangu, saizi
naona umelala hapo.
ulikuwa unaelekea wapi?
Nenda kwa yule fundi nilokuambiaga, maana kuna nguo yangu bado sijachukua.
Sawa, acha tukusindikize.
Ah, hamna mume wangu, wewe pumzika hapo, ukiamka utakula, maana nishakuandalia kila kitu.
Kuhusu swala la chakula hata usijali. Kwa kuwa sasa hivi sina kazi ya kufanya yoyote. Na unajua mke wangu ninavyokupenda. Acha tu nikupeleke mke wangu.
Shoga zangu msijali. Nyumba yenyewe si ndio hii?
Ndo hapa.
Basi
Hodi.
Mgonga hata atakuwa kusikii.
Wewe mwacha nifanye. Za saizi.
Salama.
Aya, huyo mmeo tumemkuta.
Mume gani?
Huyo fundi tunamdai vitambaa vyetu. Ela vitambaa vyetu tunamdai. Huu mwezi wa pili. Si ndio shoga zangu?
Ndio.
Shughuli yenyewe ndo kesho. Anafanya kazi ya kutupanga panga. Naomba umtoe uko ndani ulipomfukia, naomba umtoe kama si ndio uko unamkumbatia hatuelewi. Tunataka vitambaa vyetu tusepe. Hatutaki tena tushonee.
Sasa sikizeni niwaambieni nyinyi wote vijuso nyinyi. Fundi hayupo.
Hayupo kivipi sasa?
Na leo siku ya tatu ninavyowaambia haonekani hapa. Sijui mnanielewa.
Hata tumuelewi, labda wewe mwenzetu.
Na kuhusu sijui kumtafuta fundi sijui nini. Maana sisi wenyewe tunamtafuta na vitu vyake vyote vipo humu ndani. Sasa sijui mnaongelea nini hapa.
Hivi nyie mnamuelewa huyo?
Tunaanzaje kumuelewa na anaongea broken tu hapa?
Wewe ndo mkewe. Wewe ndo unajua humu ndani anaishije. Unavyotambia sio ana siku ya tatu, sio ana siku ya ngapi. Kaoa mke wa pili. Kusema ana siku ya tatu mnapeana zamu. Mmemgea vitambaa mwezi wa pili.
Msichana, tafadhali, mimi sio mwanamke wake fundi.
Hey.
Mimi ni mwenye nyumba wake. Kama hizo nguo zenu mnazozitafuta ndugu yangu zishaliwa. Tafuta jinsi ya kuwalipa hao mashoga zako.
Hi. We mama, hem subiri kwanza. We mama. Eh. Sasa mimi mwenzenu unafanyaje?
Unamwambia nani sasa? Eti tunafanyaje? Huyo fundi wako hayupo na sare shughuli ndo kesho. Cha msingi hapo hela yetu kama vipi? Hapo nyumbani.
Msubirieni kwanza.
Sio tusitoka vijana.
Huyu mama atakuwa anadanganya, huyu atakuwa humo ndani. We mama.
Yaani udugu wangu ushayatimba. Mimi nataka hela yangu tu hapa niondoke zangu.
Kama cha kufanya utumishe vita anachoka sio.
Sitaki maongezi mengine.
Yaani sasa tumechoka wote hapa.
Sasa mimi nafanyaje rafiki yangu?
Unatuliza sisi shoga yangu, mimi nataka hela yangu. Yaani nataka hela yangu kabisa.
Maneno ulotushauri twendeni kwa fundi kule, fundi mwenyewe ndo kama hivyo.
Sikia niwaambieni.
Sio tusikie, kama kwa sababu tunasikia vizuri tu.
Yule mbaba kokote alipojificha, awe amejificha shimoni, awe yuko chini ya bahari, awe amepanda juu ya mti, nitamkamata tu.
Hataki maneno yako tume.
Mimi nachotaka hela yangu.
Hey, we naye vipi mke wa mganga? Ha, yaani badala wewe ndio ungekuwa hapa unanisaidia mimi ni jinsi gani tutakavyomkamata ndio kule unamtega mganga, alafu unaanza kuniambia nini jamani shoga yangu wewe ndio unanitema sasa hivi.
Sasa kufanyaje udugu wangu? Mimi nataka hela yangu, mkiwa mganga hiyo vipi? Naenda kwa mganga.
Sasa yako vipi nimekula? Eti jamani mimi nimeila.
Sasa
Sasa utampatia wapi na shughuli kesho? Acha unafiki na wewe, mdomo tu.
utajua mwenyewe kufanya.
Nani sasa shoga zangu mimi hela naitoa wapi ndugu zangu?
Utajua mwenyewe.
Shughuli yenyewe ndio ya kwangu, basi naniachaje hii?
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa mjomba, na jambo hilo liliniumiza sana, likanifanya niamini kwamba mwanamke sio kiumbe ambao unatakiwa uishi naye tu hivi hivi, lazima uishi naye kwa akili. Kwa maana kwamba mwanamke unaweza ukampatia moyo wako, yeye akahitaji pesa. Unaweza ukampatia pesa na mapenzi, bado akaona humfurahishi, akaenda kutafuta yule anayemfanya acheke. Huyu ndo mwanamke ambaye huwezi kumsoma kwa lugha ya kawaida, lazima utumie akili, kwa maana hata maandiko yameandika hivyo. Na hilo jambo lilinifanya niamini kitu kimoja, Kwamba kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake, kwa sababu ni mara nyingi nilikuwa nikiambiwa, lakini mapenzi yalikuwa amenitawala akili yangu, sikuona hata jambo moja. Nilikuwa tayari kuvuka mto ambao sijui kina chake. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa mjomba. Ni jambo ambalo mimi binafsi liliniumiza sana kuona kilichotokea. Na hapo ndipo nikaamini kwamba mwanamke sio kiumbe wa kuishi naye tu kawaida. Inahitaji uishi naye kwa akili. Kwa sababu mwanamke unaweza ukampa mapenzi bado akakuacha akahitaji pesa. Lakini unaweza ukampa pesa na mapenzi bado akakuacha akaenda kwa yule mtu anayemfanya acheke. Huyu ndio mwanamke tunayemzungumzia hapa. Kiumbe ambaye muda wote akili yake inacheza, hajui asimame na upande upi. Na nakwambia haya mjomba, nikiwa nimeyashuhudia kwa macho yangu, na yakanifanya niamini kwamba kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Kwa sababu nilijaribu sana kumshauri, nilijaribu kuongea naye, hakunisikia chochote. Aliendelea tu na vile ambavyo alikuwa anataka yeye. Lakini hakuishia hapo, alikuwa tayari hata kufanya zaidi ya uwezo wake ili mradi tu amridhishe huyu mwanamke. Na bado akamwona takataka, akamwona si chochote. Sasa mjomba, kwa hayo unaniambia habari ya mapenzi, unadhani nitakuelewa? Kwangu mimi mapenzi hayana thamani. Haya si kitu chochote ambacho kwangu kinaweza kuwa na maana. Ninachukulia ni kama mchezo mchafu ambao watu wanaendelea kuufanya. Mwisho wake wanaweza kaangukia kwenye umauti, wanaangukia kwenye madhara mengine makubwa. Sikufichi mjomba, mimi sihitaji mapenzi na ninayachukia mapenzi. Sitaki hata kusikia habari ya mapenzi, wala sitaki kusikia habari ya kuwa na mwanamke. Ninaona bora nibaki mwenyewe, niishi maisha yangu.
Mjomba, nimekuelewa pointi yako ulizungumza mwanzo hadi ulipoishia. Kupitia maongezi yako nimejifunza kitu ambacho kinaweza kikanisaidia mimi baadaye. Ila mjomba, yote kwa yote ni sawa, ila vipi yule kichaa?
Mjomba, kwa kweli ni masikitiko na majonzi. Yule kichaa alikuja akagongwa na gari, akapoteza maisha. Na mpaka sasa tunavyoongea tumemzika muda mrefu sana. Najua utakuwa na maswali mengi ya kuniuliza, ila naona muda wangu haunitoshi na nimeona kuna wagonjwa wameingia hapo ndani. Acha nikawahudumie, tutaongea vizuri baadaye jioni. Ila zingatia, mapenzi sio kitu cha kukimbilia kwa haraka. Mimi nayachukia.
Bomoka kwa yalonikuta wengi nasema nachana nayo, mapenzi mwenzenu ama mapenzi siawezi nayachukia. Oh, mapenzi yapite huko nipite kivyangu, nendelee na maisha yangu, maana nateswa moyoni nayachukia. Napenda sipendwi, nijikondeshe na nguvu zangu, oya acha tu nende zangu. Oh,